KASACO TV, we make it happen.
Jamani, ananihoji mimi eti kwamba mimi nimekujaje? Yeye kama nipo kazini.
Sio mbaya, sio mbaya uko kazini, lakini sema nini? Wewe huwezi kuja peke yako hapa hata kama uko kazini.
Zedone kapo yangu ile pale.
Ah, sasa wewe Zedoni, oya Zedoni, acha upumbavu, wewe mke wa mtu utapigwa fimbo.
Zedone pale kapo yangu bro. Si unaelewa?
Ah, sio kweli.
Mazingira mwenyewe unayaona.
Leo hamna siku ya kukopesha.
Mwanangu kama ulivyokuwa unawaona wale madada walikuwa wanapendeza. Lakini swali linakuja upande wa pili. Ananiambia mimi nipo peke yangu huko na nani?
Mimi niko na kamera yangu nimependeza, nimewaka.
Sasa mimi nipo na kameramani wangu nimependeza nimewaka.
Mimi niko na kamera yangu, wewe unakuja na mwanaume wako.
Mimi nipo na simu yangu, hello baby. Unasikia?
Mimi mwenyewe na demu wangu hapa nimempaki sehemu pale.
Jamani huyu ana demu amempaki sehemu, alafu mwisho wa siku ana mke na ana watoto nini?
Ni kweli kwenye demu ndo panakuja mke. Huwezi kuwa na mke bila kuwa na demu. Haiwezekani. Huwezi tumchukue mtoto wa watu umekuta barabarani tu unamuiba eti kwa mke wako, haiwezekani. Lazima mtongoze, weka gia nini, akikubali akioleweka kwa demu wako siku mbili siku tatu unachukua mzigo, maisha yanaendelea.
Mimi ananiambia nipo single. Sasa wale kule wapo wakoje wale koje?
Wale wako vijembe vijembe wale sio.
Vijembe wapi? Alafu wale ni vijana, alafu mimi ni mwanamke.
Basi kama vipi kachukue mmoja aondoke naye. Shida lengo tuwe na kitu ambacho ni cha kwako, kitu cha sahihi.
Mimi cha kwangu si ni hapa nani Zedoni ni wa kwangu.
Sio uchukue kitu ambacho kama ni mshikaji hapa sasa sogea hapa. Sio mshikaji unamchukua zake kwamba nataka umchukue baba mtoto, baba mkulinga afike hapa.
Jamani hizi skendo mimi ndo sizitaki. Jamani tupo hapa tunaona couple zinawaka. Unaelewa? Alafu kuna mazingira pale, kuna mabro zangu wamekaa kiaina fulani, sielewi kwamba inaweza kapendeza hata kidogo, ila pale kuna cameraman. Zedoni njoo huku baba, njoo kwanza huku. Njoo tufanye kuzunguka hivi kwa sababu hapa kuna kameramani. Kapo ni nyingi jamani, mpaka mimi mwenyewe natamani kwa nini nimekuja peke yangu. Tufanye kuzunguka. Shikamoni huko.
Marahaba.
Mnaendeleaje?
Tuko poa.
Alafu mmependeza.
Eti asante.
Nini kapo eh?
Hapana. Yeah.
Jamani. Lakini si geuka kwanza hivi.
Kumbe huoni kama
Kuna ile nilikosa nguo nikaamua tu nivae.
Ah, mna sio hivyo.
Ila kweli kakangu upo single kweli wewe?
Nipo single.
Ama ndo ile tu, ama mke wangu niko Marekani, sitaki ajue kama mimi huku nimetoka na kile
Hamna bwana, mimi nipo single kabisa.
Upo single kabisa.
Nipo single.
Kuna watu wa kweli sana. Ila wewe haupo single.
nipo single.
Amesema kwamba yupo sawa. Yukoje?
Hamna, huyu yupo sawa huyu.
Yupo sawa.
Na wa kwake, subiri nikutafutie wa kwake.
Ana wa kwake.
Hamna.
Jamani tutafute hii hapa.
Hakuna.
Tunatafuta iko wapi hii hapa hii?
Hautaiona. Tafuta utaiona.
Ila wewe uko na nani? Umekuja na nani?
Nipo mimi mwenyewe tu jamani.
Una mtoto?
Hapana.
Kweli?
Eh.
Ila ukipewa nafasi ya kuchagua mwanaume yote pale unaweza kumchagua nani?
Siwezi nikachagua.
Hivi kuna amri 10 za Mungu. Alafu wewe amri gani ambayo ushawahi kuvunja?
Hata moja. Zote natimiza.
Mbona ushanidanganya tayari?
Hapana, sijakudanganya sana. Kudanganya kivipi sasa?
Hii sio kunidanganya tu. Ndi tayari ameshazini. Kasema mwanangu anatakiwa enjoy. Leo tupo Valentine Day, unaelewa? Hapa hapa kuna mabro, kuna mabro bro. Vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hapo umevaa kiaina fulani kama upo kabisa la sisi. Vipi?
Poa.
Salama upo?
Kama kawa.
Unaendeleaje?
Poa.
Uko sawa?
We.
Tuishi na hawa wana wawili hapa. Hivi kwa majina unaitwa nani bro?
Naitwa Password.
Password.
Yeah.
Ya mke wako ama tu ya familia?
Password ya kwangu peke yangu.
Ya kwako peke yako. Okay, kwa majina unaitwa nani?
The love.
The Love.
We.
Ila mimi sijasoma hivi The Love inamaanisha nini? Inamaanisha nini The Love?
The love inamaanisha upendo tu, na leo ndo siku yetu ya upendo.
Okay, yani siku yao ya upendo na leo akajipa jina jipya au sio?
Ah, jina kitambo sana ni jina langu tu.
Ndio jina lako kamili kabisa.
Hiyo ndo kweli.
Sasa inatokeaga mwisho wa siku tunaelewa kwamba mwanamke ndio anakuaga yupo single. Unaelewa? Yupo single. Yaani ukimwona tu unasema da, kwani mwanamke akiwa yupo single basi mume wake atakuwa yupo sehemu amesafiri. Lakini nashangaa leo naona nyi vijana fulani wa Kinyamwezi alafu mpo kama hamna kapo nini. Hiyo kitu imekaaje?
Ah, hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Eh.
Yaani inamaanisha wewe una kapo.
Eh.
Iko wapi?
Yuko sehemu pale tu anatulia tu.
Sasa wewe kwa kupendeza kwetu umemwacha kweli aende kule? Kule kuna waoni kule sija akashikwa na mwanaume mwingine.
Hamna bana. Hapa nakuja chukua tu picha tu.
Unakuja kuchukua picha. Nani akachukua picha? Huyu hapa ni director ama ni cameraman?
Kameramani tu anakuja tushika picha tu, ndo nakuja chukua picha.
Bro, naona nimekuona upo peke yako. Sidhani kama
Siko peke yangu, una wa kike.
una wa kike
Nina wa kike, nina mke na nina mtoto.
na watoto. Nikitaka tumeona hata mke wako.
Mke wangu yule pale.
Pale kuna kama Joy, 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 Joy unaitwa. Njoo baba, njoo, njoo, njoo mama. Joy alivyopendeza mwanangu, yaani kama sio yeye, kama hayupo kwenye mazingira haya jamani. Sio Joy amemwachaje mtoto jamani? Hii kitambulisho cha baba na mama akionekani. Sasa hizi.
Salama.
Salama upo?
Upo.
Hivi kitu gani ambacho leo kwa sikia leo umeona kwa tofauti kwa mume wako?
Utofauti hamna tofauti.
Hamna tofauti. Leo hajakuonyesha upendo wa dhati kama kipindi kile mnatongozana.
Upendo ni sawa sawa tu, kila siku anaonyesha upendo kama wa leo.
Okay. Ila kuna ile wanasemaga kwamba siku hizi kushare ndo kawaida. Hivi leo hujaamini kama alikuwa kwa mtu mwingine ndo akakuja kwako?
Hamna.
Hamna. Naona leo umeanza naye kuanzia asubuhi mpaka saa hizi.
Alikuwa tu kwangu. Nipo naye.
Umembana.
Ndio.
Ila nikimwangalia vizuri nani mume wako, kama nishaga kumuona sehemu fulani alikuwa kama ni kipa hivi anachezaga mpira. Hivi zile changamoto za kusema kwamba ule pale anaweza kuwa na wanawake wengi, wewe hujawahi kuliona?
Ah, skendo za wanawake tu. Wanawake ndo wanaongea vitu kama hivyo.
Okay.
Sijui ni wa kwangu nini. Mimi wa kwake natulia nyumbani tu.
Mama, mama, mama. Yo, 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 yo.
Kwa hiyo
Unasikia? Unasikia? Sema tena.
Mimi wa kwake natulia nyumbani tu, namsubiria, najua mume wangu atarudia.
Ila huyu mwanamke, kwa wanawake wote ambao nimeshaona hapa, huyu mwanamke kanijibu perfect sana. Alafu mwisho wa siku nikupe hongera.
Asante.
Alikuacha kule akakuja huko. Alikwambia kwa anakuja kuchukua nini?
Ah, alikuwa kuja kuchukua picha.
Picha. Ila kuna pozi fulani ambayo mlilishika hivi, nadhani nikaliona kama mlishikana hivi, kama mlikuwa hivi. Kidogo tu, ni kama kidogo. Jamani, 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 jamani. Mimi mpaka hivi mimi nakufa leo, mimi nakufa. Ih, ih, ih. Jamani, asante kwa muda wenu.
Poa poa.
Nawapenda.
Penda pia.
Okay, tunaishi kama hivi. Mimi naitwa ASHANTY Mama Brandi. Leo tupo na wana. Leo tunaishi mpaka kufa. Unaelewa? Naomba unifuate. Mimi mtoto wangu nimemwacha nyumbani leo. Jamani, leo tunaishi na wana. Hapa kuna wale madada nini? 1, 2, 3. Mambo?
Poa.
Uko sawa? Wewe mtoto wa mama wa baba?
Wa mama.
Ongea nguvu, ongea nguvu, mtoto wa mama wa baba.
Wa mama.
Wewe mtoto wa mama wa baba.
Wa mama na baba.
Wewe mtoto wa mama wa baba.
Wa mama na baba.
Hawa wawili wamesema ni watoto wa mama na baba. Sasa lakini wamesema tu mama. Kwa sababu gani umempendelea mama yako?
Nampenda tu.
Tuone hapo ameandikaje. Ameandika happy my Valentine Day, lakini hajaandika happy my mom. Unaona sasa mtoto hampendi mama yake mtoto. Hivi mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Upendo.
Upendo. Jamani, leo mbona kila mtu anaitwa Upendo? Sasa mimi nitaitwa nani? Acha nijiite my brand. Mwanangu, tunaishi hawa hapa ni watoto wa mama na baba. Unaelewa? Tunaishi na hawa watoto wa siku hizi ama wa 2024, wa 2024. Unaelewa mwanangu wa faida? Tuishi nao tu, tuishi nao yani kidesign fulani.
KASACO TV, we make it happen.